Walamma barazu, wakati walipokutana uso na macho, lijaluta, walipokutana na yule kafiri Jaluta, wa junudihi, na jeshi lake. Basi Waislamu hawa wakiongozwa na huyo Taluti, kalu, walinyanyua mikono wakamwelekea Mola wao wakasema, rabbana, Mola wetu, afrigh alaina sabra, tumiminie, maana usitupe kidogo, imekuja afrigh, kumimina, tumiminie juu yetu subra, maana subra inahitajika nyingi sana, sio maskhara. Maana walipokutana wale waliogopa wengi wakarudi wakasema hatuna uwezo sisi leo tulivyo, na wale wengi wakarudi. Sasa hawa wachache waliobakia wakamuelekea Allah wakasema, rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumiminie juu yetu subra, uvumilivu, tusiweze kukimbia hapa. Wathabbit aqdamana, ithibitishe miguu yetu katika mapambano. Wansurna, na tusaidie sisi, ala alqaumi, dhidi ya watu alkafirina, makafiri. Walamma barazu lijaluta, wakati walipokutana wa uso macho na tana Jaluta wa junudihi, na jeshi lake, qalu, waumini wakasema, rabbana, mola wetu, afrigh alaina sabra, tumiminie juu yetu subra, wathabbit aqdamana, tuthibitishe miguu yetu, wansurna ala alqaumi alkafirina, utunusuru, ututetee, utupe ushindi, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Walamma kharaju dhahirina lijalut, wakati walipotoka dhahirina lijalut, wakawa wanaonana na Jaluti wa junudi na jeshi lake, tawajjahu ila Allah, walimuelekea Allah waumini, biduai, kwa kumuomba, qailina, hali ya kusema hivi, rabbana, mola wetu, subba ala kulubina, mimina juu ya nyoyo zetu, sabran sabba, mimina subra sabba, kwa mmimino mkubwa sana. Wathabbit aqdamana, ithibitishe miguu yetu, hata ili la nafirra, tusije tukakimbia, wala nanhazima, tutoa mbio, ama mbele ya maadui zetu hawa. Wansurna, tushindishe sisi, tupe ushindi, tusaidie au tunusuru, biquwatika, kwa nguvu zako, wataayidika, na kwa msaada wako, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Walamma kharaju, wakati walipotoka, dhahirina lijaluta, wakawa tayari wanaonana dhahiri na Jaluti, wa junudihi, na jeshi lake, tawajjahu ila Allah, Waislamu walimuelekea Allah biduai, kwa kumuomba, qailina, hali kusema hivi, rabbana, wetu, subba ala qulubina, mimina juu ya nyoyo zetu, sabran sabba, tumiminie subra sabba, mimino mkubwa sana. Wathabbit aqdamana, ithibitishe miguu yetu, hata ili la nafiru, tusije tukakimbia, wala nazimu, tusije tukatoa mbio, amama aduwina, maana aibu mbele ya adui ukatoa mbio shekhe, aibu mbele ya maadui. Wansurna biquwatika, tunusuru kwa nguvu zako, wataayidika, na kwa msaada wako, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Basi naam, walipoanza mapambano kilichotokea ni hichi, fahazamuhu, waliwakimbia. Ile walioisema fi'atin qalilatin fi'atan kathira ilitokea, pamoja na wingi wa Jaluti na jeshi lake alilokuwa nalo. Walipoanza mapambano walikimbia, fahazamuhum, waliwakimbiza, biidhnillahi, lakini kwa idhni ya Allah. Wakatala Daudu, na akaua Daudi Jaluta, yeye ndio alimuua huyo kiongozi wao mkuu Jaluta. Na maana Nabii Daudi ndio huyu Nabii Daudi kipindi hicho alikuwa hajawa nani?
Hajawa nabii, alikuwa ni raia na ni askari miongoni mwa askari wa Talut. Tuko pamoja eh? Katika mapambano Nabii Daudi yeye ndiye ambaye alimuua kiongozi mkubwa wa kikafiri ambaye akiitwa Jalut. Na baada ya kumuua, wa atahu Allahu almulka, Allah akampa Daudi ufalme. Sawa? Wal hikmata, akampa hikima, elimu kwa maana hiyo eh? Wa allamahu, na akamfunza mimma yashau, aliyoyataka mwenye Allah kumfunza. Walaula dafu Allahi nasa, kama Allah hasingewakinga watu ba'dhahum biba'dhi, kwa kupitia wao kwa wao, la fasadatil ardu, ardhi ingeharibika, ingekuwa haikaliki. Walakin Allaha dhu fadlin, lakini Allah ni mwenye fadhila kubwa, ala alalamina, kwa walimwengu wote. Fahazamuhum, wakawakimbiza, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Wakatala Daudu, akaua Daudi Jaluta, kumuua Jaluti. Wa atahu Allahu almulka, na Allah akampa Daudi ufalme. Kuanzia hapo naye akapewa utume kwa ufupi eh? Wal hikmata, akapewa na hikima. Wa allamahu, na akafundishwa mimma yashau, aliyoyataka kumfundisha. Walaula dafu Allahi nnasa, lau Allah asingewakinga watu ba'dhahum biba'dhi, kwa kupitia wao kwa wao, la fasadatil ardu, ardhi ingeharibika hii. Sawa jamani? Yani Allah subhanahu wa ta'ala utaratibu wake kwamba anawakinga watu kutokana na mabalaa kupitia watu wenyewe, na huu ndo usalama wao zaidi. Ndo kama hivi kunatokea makafiri kama hawa Jaluti na wenzake, wanaleta shida, wanatesa watu, wanaadhibu, wanapiga vita dini. Sasa ingekuwa Allah yeye mwenyewe tupo akawa ingekuwa anatumika yeye mwenyewe kufanya kazi ya kuwaondoa hawa, ardhi ingekuwa ingekalika shehe, maana yanaweza vo pengine ingepiga radi moja tu ikachimba chini, alafu mungekaa wapi nyinyi? Ardhi ingekalika? Au ingezamisha tu shimo po, mngekaa wapi na nyinyi wengine? Pengine na nyinyi mngezama pamoja. Tupo eh? Kwa sababu nasema adhabu ikija haichagui ya umu salih wa talih. Lakini Allah inapotokezea watu wanakiuka mipaka, kuwachupia mipaka wengine, Allah huwatoa watu wengine vile vile wenzi wao, ni binadamu, wao ndio watakwenda kupambana na wale ili kuwaepushia wengine wasiendelee kudhulumiwa. Tuko pamoja? Katika zama za Mtume Muhammad sallam, kwa mfano, makafiri walikuwa wanatesa watu, wanaadhibu watu. Allah akampeleka Nabii Muhammad sallam na masahaba zake, wao ndio Allah akawatumia kwenda kuwafanyia nasa, kuwakinga watu kuto kudhulumiwa tena. Sasa kwa kule wao kwenda kupambana na wale, basi ikafika wakati amani ikatangamaa. Na ndicho alichowaambia Mtume, akaambia nyinyi mna haraka tu, lakini hili jambo Allah atalikamilisha. Atatembea mtembeaji kutoka Sanaa mpaka Hadhramauti, na hatakuwa na hofu ya kuogopa chochote, labda kama akachukua nini kondoo wake ataogopea mbwa mwitu tu njiani, labda kumlia kondoo wake, lakini yale masala ya hofu, mtu kuteswa kwa dini yake, haya yataondoka. Na kweli yaliondoka, lakini yaliondoka hivi hivi? Ni watu ndio waliotumika kuondoa yale. Na kila unaposikia kulikuwa na dhulma, basi walitumika watu kuondoa dhulma. Allah hupeleka watu wakaondosha dhulma, Allah akawapa msaada wale kuondoa dhulma. Ndio anasema walaula dafu Allahu nnasa ba'dhuhum biba'dhi, kama Allah asingewakinga watu kuadhibiwa na wenzi wao kwa kutumia ba'dhuhum biba'dhi, wao kwa wao, la fasadatil ardhu.
Ardhi ingefisidika hii, singekalika. Walakin Allah dhu fadlin, lakini Allah ni mwenye fadhila kubwa, ala alalamina, juu ya walimwengu wote. Anasema fahazamuhum biidhnillahi, waliwakimbiza kwa idhni ya Allah. Wakatala Daudu, na akamuua Nabii Daudi, kaidahum, kiongozi wao Jaluti. Wa atahu Allahu almulka, na Allah akampa Daudi ufalme wa nubuwa na utume. Wa allamahu mimma yashau, na akamfundisha katika yale aliyoyataka, min anwa'il ulumi, miongoni mwa elimu mbalimbali. Fajamaa lahu, kwa hiyo Daudi akakusanya, akakusanyiwa kwake, baina ma yasluhu dunia, kati ya mambo ambayo yanampa maslahi katika dunia yake, wal akhira pia. Walaula anna Allaha, lau kama Allah man walaula, na lau kama anna min sunnati llah, si katika utaratibu wa Allah, an yarudda bi ba'dhi nnasi, kuwaradi baadhi ya watu, fisada ba'dhuhum, zile fisadi za wengine, basi la fasadatil ardhu, ardhi ingeharibika. Kwa nini? Bitasalluti almufsidina, kwa kule kusalitishiwa wafisadi, fiha, ndani yake. Maana wafisadi wakiendelea kia, basi shida shekhe wake. Walakin Allah, lakini Allah dhu fadlin ala jamil makhluqati, Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa viumbe wote. Fahazamuhum, waliwakimbiza biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Wakatala Daudu, na aliua Nabii Daudi, qaidahum, kumuua kiongozi wao yule ambaye akiitwa Jalut. Wa atahu Allahu almulka, na Allah akampa Daudi ufalme wa nubuwa na utume. Wa allamahu mimma yashau, akamfundisha katika aliyoyataka, min anwa'il ulumi, miongoni mwa aina za elimu mbalimbali Nabii Daudi alikuwa akijua. Wa fajamaa lahu, kwa hiyo akakusanya kwake yeye baina ma yasluhu dunia, kati ya mambo ambayo yanaleta maslahi katika dunia. Kwa mfano kutengeneza silaha. Huyu alikuwa ni mpinda vyuma mzuri sana, na Allah alimpa miujiza, yeye chuma hagongi, kama akitie kwenye moto akipige nyundo sana, yeye chuma katika alopewa akikikamata, Allah sema wa alanna lahul hadid, tulimlainishia chuma. Chuma akikikamata anakipinda atakavyo, kinapinda. Sio kama wale wa leo lazima atengeneze dude pale atie chuma alafu nguvu nyingi atumie, au kwamba akitaka kukipinda mpaka akichome moto kwanza akipige nyundo mara nyingi sana. Daudi hakuwa hivyo yeye alayhi salam. Yeye ilikuwa akikikamata kinalainika tu, anakisarifu anavyotaka mwenyewe. Kwa alifundishwa kutengeneza kama hivyo silaha. Kwa wakati ule silaha sio haya mabomu na nini, Silaha ni chuma. Allah sema anzalna alhadida, tumeteremsha chuma, fihi ba'sun shadid, sema chuma ndani yake kuna ba'sun shadid, yani kuna mapigo makali sana kupitia chuma. Ndio silaha kubwa ilikuwa. Tengeneza mikuki na tengeneza kila kitu, silaha ni ile. Kwa hiyo mimma yasluhu lidunia, katika yale ambayo yanasilihi katika dunia yake, wal akhirah, akhira yake. Walaula, na kama anna min sunnatillah, kwamba si katika utaratibu wa Allah, usingekuwa utaratibu wa Allah an yarudda baadhi nasi, kule kuwarudisha, kuwazuia baadhi ya watu, fasada baadhihim, kuzuia fisadi za wengine, la fasadatil ardh, ardhi ingefisidika. Maana wafisadi wengekuwa hawana wa kuwazuia, wengeendelea kufanya ufisadi, ardhi bitasalluti almufsidina, ingeharibika kwa kule kusalitishiwa wafisadi fiha. Wafisadi wakisalitishwa kutawala dunia, basi ardhi haikaliki tena. Walakin Allah, lakini Allah dhu fadlin ala jamii almakhluqati, Allah ni mwenye fadhila kubwa kwa viumbe wote. Tilka ayatullah, hizo ni katika aya na dalili za Allah.
Natluha, tunakusomea wewe aya hizo, alaika Muhammad, bilhaqi, kwa haki. Wa innaka, ondoa mashaka, kwani hakika wewe la minal mursalina, na wewe ni katika mitume. Tilka ayatullahi, hizo ni aya za Allah. Natluha alaika, tunazisoma aya hizo kwako, tena bilhaqi, twazisoma kwa haki kabisa. Wa innaka laminal mursalina, na hakika wewe ni katika mitume waliotumwa na Allah. Anasema tilka ayatullahi, hizo ni aya za Allah alwadhiha, ambazo ziko wazi, albayina, zinazobainisha kila kitu. Natluha alaika, twazisoma aya hizo kwako. Natluha alaika, twazisoma aya hizo kwako Muhammadi, ayuha nabiyu, ewe nabii, mutadhammina, hali ya kuwa zimekusanya sidqa, zimekusanya ukweli, fil akhbari, wa maelezo, wa adla, na vile vile kumekusanya uadilifu, fil ahkami, wa hukumu. Wa innaka, na hakika wewe, lamina almursalina min rabbil alamina, ni katika wale waliotumwa kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Tilka ayatullahi, hizo ni aya za Allah, alwadhiha, zilizokuwa wazi, albayina, zenye kubainisha kila kitu. Natluha alaika, twazisoma aya hizo kwako, ayuha nabiyu, ewe nabii, aya ambazo mutadhammina sidqa, hali ya kuwa zimekusanya ukweli mtupu, fil akhbari, katika habari zake zinazoeleza ni ukweli mtupu, wa adla fil ahkami, na vile vile zimekusanya uadilifu katika hukumu. Hukumu zake zote zinazozungumzwa katika Qur'ani ni uadilifu. Wa innaka lamina almursalina, na hakika wewe ni katika waliotumwa, min rabbil alamina, kutoka kwa Mola wa viumbe wote.